Naam, tupo na Wilson Oruma, tumekuja kuzungumza michezo kama ilivyo kawaida ya PMTV. Tunaendelea kuzungumza michezo ndani ya PMTV kupitia kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, lakini tukipewa tabasamu kubwa na PMBet, ambapo sasa hivi wajanja wanaendelea kujishindia pesa, wajanja wanaendelea kuonyesha tofauti wa kampuni nyingine za kubashiri pamoja na PMBet. Nenda sasa ukabashiri kupitia ndani ya Super Sport www.pmbet.co.tz. Nipo na Wilson Oruma kama nilivyoweza kukujuza hapo awali. Mimi naitwa Kaina, nipo na Moxin Kimonji. Kuna mengi zaidi ambayo tunatamani tuyazungumze hapa. Tutamsikia ndugu yangu. Nafahamu ni wiki ya michezo, wiki ambayo watu wengi wanafahamu kuvijua vingi zaidi katika anga zima la michezo. Oruma, kwema?
Kaina, unaendeleaje?
Nyikiti.
Uko vizuri?
Niko poa.
Fresh?
Solo hela tu.
Kasolo hela.
Niko poa, niko poa.
Takuwezesha.
Niambie mimi nikamaliza interview haraka haraka. Uniwezeshe.
Takuwezesha.
Niambie.
Vitu vidogo hivyo. Kuwezesha.
Ah, uzuri watu waone. Tukimaliza tu hapa. Tumalizane hapa hapa. Sema oh, kuna jambo. Wewe lakini mambo mengine anasema.
Mungu anasaidia. Tuko vizuri.
Hali ya hewa unaionaje?
Sasa joto. Joto sio mchezo.
Imezidi?
Unajua mimi naishi kijijini unajua.
Wapi? Wapi?
Pugu.
Jirani yangu.
Kumbe sisi ni jirani.
Kule naye una joto gani?
Sasa mbona hatuonane?
Tunaonanaje?
Ngoja kwanza kana, mbona hatuonane wakati sisi ni majirani?
Kuna tofauti. Pengine mwenzangu unaishi juu, mimi naishi chini.
Unaishi juu ya nini?
Yaani wewe uko juu, mimi niko chini.
Juu na chini ni wapi?
Acha bwana hayo. Oruma, kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo tukiangazia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sijazungumza naye toka tuanze mzunguko wa pili. Sasa hivi tunaona tuna michezo kadhaa, vile ambavyo tulimaliza mzunguko wa kwanza tofauti na sasa hivi tumevyoanza mzunguko wa pili. Tunaona namna gani ambavyo kila timu inajaribu kupambana kwa ajili ya kujiweka sehemu salama. Kwa mtazamo wako, ulitegemea haya pengine?
Ya, nilitegemea lazima kuna timu zingeonyesha mabadiliko makubwa. Kama kuna timu ambazo tunaweza tukasema zimefaidika na dirisha dogo la usajili. Unaweza kutaja timu kama Ken Gold inaonekana kama imenufaika sana na dirisha dogo, namna ambavyo wanafanya sasa hivi. Wanacheza football nzuri ya kuvutia na wanashinda mechi. Watu sasa hivi wameanza kutoa zile betting zao za mapema kwamba Ken Gold watashuka daraja. Ken Gold wameanza kuwabadilisha watu mtazamo kwamba wanaweza kwa wakabaki au kama sio kubaki hata kupata nafasi ya playoff ya kubaki ligi kuu. Lakini timu nyingine ambayo inaonyesha mabadiliko makubwa ni Pamba.
Pamba Jiji.
Pamba, yes, TP Lindanda. Yes, nao wamefanya usajili mzuri ambao unaonekana kama unawalipa. Ukiangalia kwenye mechi zao tatu zote wameua, na hiyo ni including mechi ya Azam, lakini pia walikuwa na mechi ya ugenini dhidi ya Dodoma Jiji ambao wameshinda bao 1-0. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimebadilika kwenye timu yao. Unaangalia kina Nahima na Shasir wameingia kwenye timu. Ya Yonta Kamara ameingia kwenye timu. Tegis yes, ameingia kwenye timu.
Teges.
Deus Kaseke aliingia kwenye mechi ile Azam akafunga bao pekee. Kuna wao wengine wale wa zamani kina Samu Antwi bado kwa kwenye timu anaonyesha ubora na uzoefu mkubwa. Kwa hiyo Pamba imebadilika na matokeo yao pia yanabadilika. Yeah, so kama unaweza kumention changes kubwa baada ya ligi kurejea, nafikiri hizo timu mbili unaweza kuzitaja kwa mfano. Yeah.
Na kwa mwenendo huu, namna ambavyo ushindani umezidi kuongezeka kutokana na kila timu inahitaji kuwa katika wakati mzuri zaidi, unaona pengine labda bingwa wa msimu huu akapatikana kwa utofauti mkubwa labda wa mechi mbele?
Hapana, sitegemei kama kutakuwa na tofauti ya pointi kubwa, kwa sababu msimu uliopita I think kulikuwa na pointi 5 if I'm not mistaken, nafikiri kwa pointi 5 msimu uliopita ambazo ziko sasa hivi. Yanga wamerestore tofauti ya alama 5. Unajua kabla Yanga kupoteza mechi ya Tabora na Azam walikuwa na tofauti ya alama 5. Kafungwa pale Simba akacapitalize akaenda juu kwa alama 1. Simba sasa hivi iko nyuma kwa tofauti ya pointi 5, lakini ana mechi mbili mkononi ambazo akishinda atarestore ule uongozi wake wa pointi 1. Na kwa mechi zilivyo Inawezekana tukaenda hivi hivi kwa tofauti ya alama moja, inawezekana, lakini uwezekano pia wa kubadilika upo, kwa sababu ziko timu ambazo tunazitegemea zinaweza kubadilisha taswira ya msimamo. Kwa mfano Mzizima Dabi ipo karibuni, inaweza kubadilisha, yes, miongoni mwa mechi ngumu inaweza kubadilisha taswira ya msimamo.
Miongoni mwa mechi ngumu pia.
Lakini pia bado Yanga pia hajacheza dhidi ya Azam. Karibuni Yanga na mechi dhidi ya Mashujaa, ataenda ugenini, ana mechi na Tabora ugenini. Kwa hiyo hizo ni mechi ambazo tunazitegemea zinaweza kubadilisha taswira ya msimamo, lakini still sitegemei tofauti ya alama kubwa sana kati ya bingwa na timu ambayo inashika nafasi ya pili.
Kumekuwa na imani ya kwamba kuna baadhi ya mechi zikichezwa tayari tunaamini kwamba hazina ugumu kwa timu fulani kwa ajili ya kuondoka na ushindi. Kwa mfano labda tunaangazia mechi ambazo wamebakisha wale ambao pengine tunawatarajia kwenda kumaliza vizuri zaidi ndani ya msimu huu wa ligi kuu, Yanga pamoja na Simba ama Azam FC. Kwako wewe unaona hii inaenda kuleta tafsiri gani zaidi katika ligi yetu, haswa msimu huu maneno yamekuwa mengi sana?
Yeah, nafikiri so far mechi ambayo ime draw attention na maswali ya wadau ni hiyo mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Yanga, na watu kuanza kuhoji kwamba mbona kama kuna mazingira ya matokeo kuwa yamepangwa.
Sintofahamu zilionekana.
Yes. Mbona kama kuna mazingira ya matokeo kuwa yamepangwa. Mbona kama kuna viashiria. Ndio, viashiria. Na viashiria vinatoka wapi? Viashiria vinatoka kwenye lineup ambayo Singida Black Stars walitoa kwenye ule mchezo.
Rotation ya kikosi.
Eh?
Rotation ya kikosi.
Ile nafikiri huwezi kuita ni rotation. 80 players haiwezi kuwa ni rotation. Yale ni mabadiliko ya almost timu nzima.
Mzima.
Sio kwa sababu kikosi kina watu 11. Unabakisha watu watatu peke yake. Si ndio?
Ambao walikuwa wanaanza awali.
Yes, ambao walikuwa wanaanza awali kwenye ile mechi wakawa hawajaanza. Inazua maswali makubwa. Maswali makubwa na mashaka makubwa. Si ndio? Hawa wachezaji 8 ni including kubadilishwa nafasi kwa wachezaji, yani nafasi za wachezaji maeneo yao ya asili ambayo tumezoea kuona wakicheza yamebadilishwa, si ndio? Halafu wachezaji ambao hayo ni maeneo yao ya asili, sio kwamba ni majeraha au labda wana suspension ya kadi, wako bench, wengine walikuwa jukwaani, umeelewa? Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatupa wasiwasi, vinatutilia mashaka makubwa kwamba inawezekana kuna watu wanataka kuchezea mpira wetu. Yes. Unajua ku compromise ushindani, sio? Manake unakwenda kushusha hadhi na mvuto wa ligi. Sio? Na hii mimi naisema hapa. Hili sio jambo la kuleta ushabiki wa timu.
Jambo gani?
Yaani hili ambalo nalizungumza, yani issue ya match fixing, issue ya upangaji wa matokeo, si ndio? Ni issue ambayo tunaizungumza sana kwenye mpira wetu. Hii sio issue ya ushabiki, si ndio? Ni issue ya kutetea hadhi, thamani ya ligi yetu. Kuna ligi nyingi zilikuwa hapa, ligi ya Tanzania ilipo, lakini sasa hivi zimeshuka. Why? Kwa sababu watu wametempa na matokeo, watu wamecompromise ushindani wa ligi. Umeelewa? Sasa kuna watu ambao hawana nia njema na mpira wetu, kwa sababu na hili tunapaswa kuungana wadau wote wa mpira wa miguu, tunapaswa kuungana wote. Mtu ambaye anataka kujaribu kuuchezea huu mpira, Anataka kuharibu brand ya ligi, si ndio? Anataka kujaribu kushusha ushindani ambao tayari upo kwenye ligi. Huyo tunapaswa kumtangaza kama ni adui wetu wote. Sio ati kwamba wewe unajiona unanufaika, si ndio? Uanze kutetea. Hii sio issue ya timu moja, sio issue ya Yanga, si ndio? Sio issue ya Singida Black Stars, sio issue ya Namungo, sio? Hata kwa mfano ikitokea kuna mashaka tunayaona kwenye mechi za Simba, tunapaswa kutoka mbele na kuzungumza, kwa sababu guys, kama ligi yetu ikishuka thamani, si ndio, athari inakuja kwa wote, sio kwa mtu mmoja. Si unanielewa? Leo hii Simba kwa mfano anacheza na Namungo, kikosi strong cha Namungo sisi tunakijua.
Ndio.
Mimi leo ukiniambia nitaje kikosi cha Namungo strong, mimi nakutajia.
Ndio.
Wanaweza kubadilisha labda golikipa Nahima na Kakolanya, golikipa yote anaweza kacheza, sio? Lakini nikiona kikosi hakina Kabailo kwa mfano, hakina Dani Amoa ambaye ametoka Azam siku hizi yuko Namungo, Erasto Nyoni hayupo, simuoni Hamisi Alifa Nyenye simuoni kwenye timu, simuoni Jacob Masawe, simuoni Pius Buswita, simuoni Jojo, simuoni, si ndio? Simuoni nani? Nowadays wameongeza Najim Musa kwenye timu yao, sio?
Nje.
Karabaka wamemchukua kutoka Simba. Hicho ndio kikosi strong cha Namungo. Sasa leo mechi ya Simba nikienda kuona lineup, watu 8 kwenye hiyo strong lineup ya Namungo siwaoni, na hawaumwi, hawana kadi nyekundu wala kadi ya njano, si ndio? Tunapaswa kuzungumza kwamba jamani, mamlaka zipo, jamani, njoni mchunguze, njoni muangalie. Sisi ni tunasema ni whistleblower, si ndio? Sisi ni kama mbwa ambaye ameona, amepata wasiwasi wa hatari kwenye nyumba ambayo analinda, si ndio? Tunapiga makelele kwamba jamani, kuna harufu ya kitu kibaya, si ndio? Tunazialika mamlaka, TAKUKURU na watu ambao ni hiyo ni taaluma yao ya kuchunguza, ya kuangalia mechi fixing, waje wachunguze kwenye mpira wetu, si ndio? Na hii narudia,
Ndio.
sio issue ya kuletea ushabiki. Maanake nimeona kuna mtu mmoja anasema kama ni issue ya kupanga matokeo, mbona Simba anamfunga, mbona Yanga huwa anamfunga Simba? Yaani kama ni issue ya
Amesema mara nyingi.
kama ni issue ya Yanga kumfunga Singida, mbona Yanga anamfunga Simba? Sasa ukiangalia comment kama hizi ni comment za kishabiki, comment za kishabiki kabisa. So guys, sisi ni wadau, sisi tumeajiliwa kwenye kiwanda cha mpira wa miguu, si ndio? Leo hii usingekuwa ligi yetu na mvuto kama hivi, isingekuwa Azam wanaonyesha ligi yetu kwenye kwa eneo kubwa, kwa sababu Azam wapo kwenye ligi kwa sababu ligi ina mvuto na inaweza kuwapa pesa, na ndio maana na wenyewe wameinvest, si ndio? Online TV kama hivi PM mpo, so unaelewa, kwa sababu ligi ina mvuto. Sasa ikifika hatua tunaona kwamba tayari ushindani wa ligi haupo, mvuto utashuka, si ndio? Na sisi wote tutaenda benchi, tutakosa kazi. Kwa hiyo tukimwona mtu yoyote ambaye anataka kuchezea mpira wetu, mtu yoyote ambaye hana nia njema, tuungane, tukemee, tusilete ushabiki wa Simba na Yanga. Hii mimi ndo rai yangu. Yeah.
Lakini watu wengi wametoa maoni yao kulingana na yale ambayo Oruma unayaangazia na unayatazama. Wapo ambao wamesema kwamba hakuna sababu yoyote ya watu kuweka maswali katika mchezo wa mwisho wa Singida na Young Africa, lakini wengine hawaamini katika kupanga matokeo, maana wameona kama ni kitu ambacho cha kawaida kwenye mpira wetu, sio Yanga bali timu zote ambazo wanaziona. Hayo ni maoni ya wadau mitandaoni. Lakini kwako, sababu ipi ambayo pengine imekufanya uamini katika kwamba kuna michezo mingine labda mpinzani anaweza akacheza?
Kaina, Ndio maana nakwambia hii kwanza watu wa mpira wanaongoza kwa unafiki. Watu wa mpira wanaongoza kwa unafiki. Alafu on top hapo kuna issue ya ushabiki. Ushabiki, kuna issue ya uchawa. Si ndio? Uchawa. Yaani sasa hivi watu ambao tunalizungumza hili jambo tunaonekana kama ni wachambuzi wa Simba.
Mmenunuliwa
Tumenunuliwa na Simba. Kwa hiyo ni issue ambayo imejaa ushabiki.
wakati sio kweli.
Ni issue ambayo kwa sababu Kaina, wakati lineup ya Singida imetoka, watu wengi walishangaa. Watu wengi walishangaa, guys, hii sio lineup ya Singida. Rashid Mtabigwa tangu ametoka Ihefu hajacheza hata mechi moja ya ligi.
Mara yake ya kwanza.
Ndo mechi yake ya kwanza. Anayemweka nje sio kwamba ni majeruhi. Hana kadi nyekundu, hana kadi za njano. Why mechi ya Yanga na anakaa nje?
Matakwa mwalimu
Kuna yule Sambo ni Mkumbo ni nane? Ni midfield. Center back pairing kwenye ile mechi wote ni midfielders. Ma center back wa Black Stars wengine wako benchi, wengine wako jukwani.
hawajapangwa kabisa.
Baada ya Yanga kuongoza goli 2, wakawatoa wale ambao waliwaweka first half, wakaingiza kile kikosi ambacho wote tunakijua na matokeo tuliyaona. Singida kipindi cha pili hakufungwa. Yeye ndo alifunga goli moja. Umeelewa? So haya ni maswali ambayo hata mtoto wa darasa la 7 anaweza kuangalia na aka question. Hahitaji bachelor degree. Hahitaji uwe na pro license kuweza kuona maswali kama haya. Kwa mimi nafurahi kwa sababu nimewasikia watu wa bodi ya ligi wanasema na wenyewe wameona. Tumeongea na CEO Almas amesema na sisi tumeona na sisi tunasikia.
Ulimtafuta
Yes, tulizungumza naye kwenye kipindi.
ukiwa kama mdau wa michezo kwenye kipindi,
So mimi tumezungumza naye kwenye kipindi. Yes. So umeelewa? Anasema na sisi tumeona na sisi tunafuatilia. So umeelewa? Kwa hiyo wamesema tuwaachie wao
majukumu yao.
wafanye kazi, wafanye uchunguzi wao, na hiko ndo kitu ambacho sisi tunakitaka. Mamlaka zifanye uchunguzi, zituletee majibu, kwa sababu iko siku tutakuja kulia kilio na kusaga meno. Tuseme hivi mapema wakati tunao uwezo wa kuokoa. Itafika hatua uwezo wa kuokoa hatuna.
Nenda mbali, umesema pengine mdhamini mmoja kushikilia timu nyingi ni shida. Nilisikia hii mnazungumza.
Sio issue ya ushabiki, sio. Mimi issue ya timu moja kudhamini, of course inaweza kuleta maswali, lakini kama tunakwenda kwenye mechi still ushindani tunauona, kwa sababu ligi hapa ilipo inahitaji pesa, sio? Bado hatuwezi kuweka mambo ya financial fair play, bado sisi hatujafika huko, sio? Lakini kama ushindani unalindwa, watu wanashindana, mimi sina shida. Lakini kama ni kile ambacho kimetokea kwenye mechi ya Yanga na Singida Black Stars, no, lazima tuseme hapana. Na hiyo wewe sio ukiwa shabiki wa Yanga sema hapana, kwa sababu kinachoharibika ni ligi ambayo sisi wote tunaipenda.
Sawa, Oruma, tumalize na michuano ya kimataifa. Simba ambayo amekuwa na kiwango kizuri kipindi ambacho watu wengi pengine walitegemea ndio angeanza kujiunda upya na kwa ajili ya kurejesha ubora wake ambao alikuwa nao misimu mitatu iliyopita. Kwako kuelekea katika hatua ya robo finali ambayo Simba ikiwa ni timu moja pekee kutokea hapa Tanzania inaenda kuwakilisha nchi. Draw inachezeshwa tarehe 20. Kwako unaitazamaje namna ilivyoishia sasa hivi na inapoelekea katika hatua ya robo finali?
Kwanza tunajidaia, kama Watanzania lazima tujidaie Simba kwa sababu ndo timu pekee imebakia. Timu nyingine ambayo ilikuwa kwenye mashindano kwa maana Yanga wameishia njiani, si ndio?
Unajivunia kama Mtanzania?
Kama Mtanzania lazima tujivunie Simba, sio? Simba nafikiri rekodi yake ya kimataifa inavutia. Mara 7 katika misimu 7 mara 6 wamefika robo, si ndio?
Naam, huyu ni Wilson Oruma ambaye tumezungumza naye hapa mengi zaidi, lakini endelee kukumbusha kwamba endelea kubaki ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunaendelea kukusogezea hapa. Usiache kutufuatilia kwa kusubscribe account yetu ya PMTV ndani ya YouTube channel yetu, lakini kwa kutufollow pia ndani ya account yetu ya Instagram. Lakini kukumbusha kwamba kuna michongo mingi ambayo sisi tunakusogezea huko kupitia website zetu pia za www.pmtv.co.tz, ambapo tarehe 21 pia kuna tofauti mkubwa ambao unaenda kuendelea, ni PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale. Jiandae sasa kwa ajili ya mapema zaidi kusogea namna gani ambapo tunakushuhudia masumbwi na ladha ya ngumi za kitaa. PMTV tunazungumza michezo. Ulikuwa nami naitwa Kaina, utanipata kama